Kocha wa klabu ya Simba Sport Club ya Dar es Salaam hapo Msimbazi ameendelea kutoa malalamiko yake akisema kwamba bado hajaridhishwa na kikosi chake, na Fadlu Davids ameonyesha kutoridhishwa na safu yake ya ushambuliaji ambayo imeendelea kutokufanya vizuri, bado hairidhishi licha ya kuwa waliweza kufanikiwa kupata ushindi dhidi ya Telecom ya Egypt na walipata ushindi wa 2-1, lakini Fadlu anaamini kuwa nafasi ya kushinda magoli zaidi ya 7 ilikuwepo, lakini mchezo huo unamdhibitishia kuwa safu ya ushambuliaji bado ipo chini sana, kwa hivyo anahitaji nyongeza ya watu wa kushambulia. Ingekuwepo uwezekano wa kumpata Kibu Denis ingekuwa ni ndoto ya mafanikio ya klabu ya Simba, lakini hawana mshambuliaji ambaye anaweza akaleta mabadiliko, lakini pia matokeo kwa haraka, mtu ambaye anaweza akafanya ushambuliaji wa haraka, ushambuliaji wa muda, ushambuliaji ambao hauhitaji kupoteza mpira, ndiyo pengo kubwa la sasa kwa klabu ya Simba. Fadlu ameongea kwa masikitiko kwa sababu kumekuwa na upoteaji wa mpira, hasa wachezaji kutokutulia na mpira, lakini pia wachezaji wa klabu ya Simba kutokuweza kukimbia na kusurvive maeneo ya mpinzani, kwa sababu wachezaji wa klabu ya Simba wengi wamebaki katikati, lakini pia asilimia kubwa wamebaki nyuma na walikuwa wakishambuliwa kwa muda mrefu, lakini pia wanapopata mpira wananyang'anywa kwa haraka. Licha ya kuwa walipata ushindi, lakini nafasi walizopoteza zilidhihirisha kwamba kiwango cha washambuliaji bado hakiridhishi. Hivyo Fadlu ambaye ndo kocha mkuu mpya wa klabu ya Simba anasema bado hajaridhishwa kabisa na safu ya ushambuliaji, kwa hivyo anahitaji mabadiliko makubwa sana ya klabu ya Simba katika upande wa ushambuliaji, kama sio kubadilishwa watu, hivyo wanatakiwa wajifue sana, yani wanatakiwa wafanye mazoezi ya kutosha, wanatakiwa wawe na mabadiliko makubwa sana watu ambao wamepangwa katika safu ya ushambuliaji. Hivyo basi ni kuombe uendelee kusubscribe, kulike, lakini pia comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.